Zawadi nzuri. Mzazi ni amri jeshi mkuu. Mzazi ni ziwa la upendo. Mzazi ni insha nzuri.
Waefeso 6 mstari wa kwanza
Inasema hivi: enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Waheshimu
baba yako na mama yako, maana hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu.
Wakati kama wa sasa imekupendeza Bwana sisi kuwa mbele zako asubuhi ya leo. Jehova Bwana, tunakabidhi neno lako mikononi mwako, maana Bwana ni neno uliloliandaa kwa sababu ya mioyo yetu. Asante Bwana kwa sababu ya ukuu wako ambao umetenda. Bwana, neno lako tu ndilo linaweza kufanya tuishi. Neno lako Bwana ndilo linaweza fanya tukatembea. Neno lako ndilo lina uwezo katika maisha yetu. Hivyo Bwana, tunalikaribisha asubuhi ya leo tukileta mnenaji atakayelinena Bwana mbele zako, tukiomba kwamba Bwana mafuta mabichi yakamiminike ndani yake Jehova, kwa sababu ni wewe Bwana. Asitamke maneno ambayo haujampa, bali atamke maneno yatakayotoka kwako kupitia yeye Jehova. Hivyo Bwana, tunashuka chini yako asubuhi ya leo tukileta nafsi zetu mbele zako Baba, ya kwamba Bwana maandiko yako inasema asubuhi ya leo ya kwamba Bwana wewe upendezwa na wale ambao wananyenyekea mbele zako. Bwana, tumenyenyekea mbele zako Bwana ili kulipokea neno lako. Tunavunjika mbele ya madhabahu yako Bwana ili kupokea neno lako Baba. Wacha neno la mchana wa leo liwe la kutusaidia na hata kutuelimisha na kutusongeza katika hatua nyingine. Asante Bwana kwa sababu utatenda. Asante Jehova kwa sababu umesikia na utatenda. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tuinue mikono juu tukaribishe neno la Bwana. Tuimbe ule wimbo wa pastor. Pastor, tukumbushe wimbo wako tukaribishe neno. Ule wimbo ambao huwa unaimba hapa. Nimeusahau. Mama, kumbushe. Tenzi za Warumi. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi.
Bwana asifiwe. Atukuzwe Mwokozi. Salimia jirani yako, mwambie have a seat. Kwa majina naitwa Fresh ya Mumbi Wainaina ama Mama Praise. Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninafurahi ni kwa sababu ya neema hiyo, si kawaida, imegharimu mkono wake. Bwana asifiwe. Ni mimi mnenaji wa siku ya leo. Unajua wengi wakiniona wanafikiria ni wimbo ama matangazo, si ndio? Lakini leo ni mnenaji na ninawakaribisha tuweze kushare neno la Mungu pamoja, na ninajua ya kuwa tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninataka tuangalie, Mama Sami, tutakuwa na wewe, wewe ndio utakuwa msomaji wangu. Ninataka tuangalie kuhusu kifo cha Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie kifo cha Yesu Kristo na kilileta nini katika maisha yetu, na ni faida gani tunapata katika kifo cha Yesu Kristo. Na ninashukuru Mungu ni kwa sababu nilikuwa ninafanya utafiti wangu nikiangalia Yesu, kusudi la Yesu kufa ilikuwa ni akuwe patanisho kati ya sisi na Mungu. Ni kwa sababu wakati dhambi iliingia, sisi hatungeweza kupatana na Mungu tena. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alitupenda sana na akatoa mwana wake wa pekee awe dhabihu ya kipekee, na ili sisi tukaweze kumrudilia tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kifo cha Yesu Kristo ni patanisho ya Mungu na mwanadamu. Na unapopatanishwa, kuna watu wengi tuko wengi, kuna wale ambao wamekubali kupatanishwa na kuna wale hawajakubali.
Maybe ni wakati wao haujafika. Ni kwa sababu unapopatanishwa ni kupitia kukubali na kinywa chako na moyo wako, ukubali ya kuwa Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe. Unapo tu kubali, hatua ya kwanza ni kukubali na kinywa chako na kuamini na moyo wako. Bwana asifiwe. Na unapoamini, unapokiri na unapoamini na moyo wako, unapata wokovu. Bwana asifiwe. Mpaka hapo tuko pamoja. Tunapata wokovu. Na nilipokuwa nikiendelea kuangalia, kutafuta, nikaangalia wokovu ni nini. Bwana asifiwe. Wokovu ni nini? Nikaona wokovu ni neema ya Mungu, na zaidi ya yote ni zawadi ya uhuru ambao Yesu alitupatia kutoka msalabani. Bwana asifiwe. Nikaona ni neema ya Mungu juu ya maisha yetu, na ni zawadi ya uhuru ambao Mungu alitupatia kupitia kwa Yesu Kristo msalabani. Na nikazidi kuangalia mambo ya wokovu. Bado tuko kwa kifo cha Yesu ambacho kilituletea wokovu. Nikaangalia wokovu, mtu akiokoka anakuwa mtu wa aina gani? Ama ni nini inabebana na wokovu? Kitu ambacho kinabebana na wokovu ni kusudi la Mungu kwa maisha yako. Ni kwa sababu tukiangalia kitabu, that is Biblia, inatuambia kuna watu ambao hawataingia kwa uzima, waliumbwa ni kwa sababu ya jehanamu. Bwana asifiwe. Na ninashukuru sisi ambao tuko hapa tumekuja na kusudi la kujua kusudi letu ni nini, tuliokoka ndio tufanye nini katika mwili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wokovu ambao ni neema na uhuru unakuja na kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Sijui kusudi la maisha yako kupitia kwa kifo cha Yesu ni gani? Sijui mpaka mahali tumefika, wokovu wako unauchukua kwa njia gani? Sijui mpaka mahali tumefika, unautambua wokovu wako kwa njia gani? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu iligharimu Yesu Kristo. Kuna swali huwa tunaulizwa na huwa tunapenda kuirudia mara kwa mara. Ni kwa sababu unapookoka unaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na tumeokoka, tumekaa, tumefanya ambayo tunafanya. Sijui kama wewe bado jina lako kupitia kwa wokovu msalabani, sijui kama bado jina lako limeandikika katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Wacha tu Mungu atusaidie kujua mapenzi yake siku zote na kusudi la Bwana katika maisha yetu. Ni kwa sababu unapojua kusudi la maisha, wokovu unakuwa ni mwanzo wa safari ambayo ni ya maisha. Bwana asifiwe. Ni safari ya maisha. Unapokubali kuokoka, kuweka kuamini na moyo wako na kukiri na kinywa chako, unaanza safari. Bwana asifiwe. Na ni safari ya maisha, si safari ambapo unafika mahali ukikwazika unasema wacha kwanza niweke Yesu chini, ni deal na hii, alafu nitarudi nichukue Yesu. Bwana asifiwe. Ni safari ya maisha, safari ya maisha yetu yote. Wakati kuna ugumu, tunajua sisi tumeokoka na kusudi la Mungu li ndani yetu. Bwana asifiwe. Wakati mambo ni magumu na hayaeleweki, uko katikati ya sitofahamu, tunazidi kuelewa sisi tuliitwa na Mungu na kusudi letu ni siku moja tutende mambo ambayo yatafurahisha Mungu na yatatufikisha mbinguni na ambayo hayatarudisha Yesu msalabani. Ni kwa sababu wakati wote tunapofanya kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kwa sababu tumejitoa, tumesema sisi ni waokovu. Mama Sami, tusomee Warumi 10 mstari wa 9. Kuokoka Ni kuamini.
Warumi 10 mstari wa 9 inasema, kwa sababu umkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu.
Tuanze tena polepole Mama Sami.
Kwa sababu umkiri Yesu kwa kinywa chako
Bwana asifiwe. Wokovu, sababu ya wokovu ni kukiri Yesu kwa kinywa. Bwana asifiwe. Unapokiri Yesu kwa kinywa, unakuwa umekubali wokovu wa Mungu. Na huo wokovu si hapo tu ambapo unakiri wakati unakubali. Hapana, ni safari ya kuanza wakati unakiri. Bwana asifiwe. Wakati unasema Yesu ni Bwana, unaanza safari. Na ni safari ambayo wengine wanasema ni ngumu, ni safari ambayo wengine wanafikiria kwa kila wazo, lakini ni safari ambayo iko na Mungu na uungu ndani yake. Wakati tu unakubali kutenga mambo mengine yote na ukubali kuokoka na kuamini, Mungu anakuwa sehemu ya hayo maamuzi. Bwana asifiwe. Na anapokuwa sehemu ya hayo maamuzi, hautashindwa. Bwana asifiwe. Na hakuna siku kutapatikana aibu. Wakiuliza, he, na huyo ni wa kanisa gani? Unajua kuna mtu anaweza fanya kitu ama kituko mahali na sijui kwa nini wanakimbilianga kanisa. Bwana asifiwe. Wewe ushawahi kuwa mahali kuna mess, mtu amemess, kitu ya kwanza wanaanzanga, he, na ni wa kanisa gani? Na wakati mambo mazuri yametendeka hawakimbiliangi ni kanisa gani. Kwa hivyo usikubali kufikisha mambo hapo, ni kwa sababu umekiri na kinywa, na Mungu ni sehemu ya hayo maamuzi ambayo unafanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunataka kuangalia faida za Yesu, faida ya kifo cha Yesu msalabani kwa mwanadamu. Faida ya kifo cha Yesu msalabani kwa mwanadamu.
kwa dhambi. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Bwana asifiwe. Tunajihesabu tulikuwa wafu, lakini tukafufuka na Yesu Kristo ambaye alituletea ushindi wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapokubali kuacha dhambi zako zishughulikiwe na Yesu msalabani, wewe unakufa. Bwana asifiwe. Na unapokubali yashughulikiwe na Yesu Kristo, unafufuka na unakuwa hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Mpaka hapo tunaelewana? Tunaelewana. Tunafufuka na Yesu ni kwa sababu yeye ameshughulikia. Na kuna watu ambao wanashughulikiwa msalabani na wanakiri wameokoka, lakini wanapofika katikati ya mwendo wanaanza kuona ni kama wanazoea hiyo neema, ni kama vile waliokoka na dhambi zao zikashughulikiwa, ni kama hakuna lingine. Bwana asifiwe. Wacha siku zote tuone wokovu na neema ambayo tulipewa na Yesu kupitia kifo chake msalabani. Siku zote iwe mpya katika maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ninataka tuangalie kipengele cha pili. Alitukomboa, Yesu alitukomboa na ghadhabu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wakati tulifanya makosa, Mungu alighadhabika. Bwana asifiwe. Ni kama tu wewe ukiwa mzazi, mtoto wako afanye makosa, ndio umwadhibu, si ni lazima kuna ghadhabu ndani yako? Unasikia huyu mtoto nisipomchapa, haya makosa kuna uwezekano akayarudia siku nyingine. Bwana asifiwe. Sasa unakuwa na ule uchungu ya kujua huyu mtoto nimemfunza, nimemuonyesha njia mzuri, na baadaye anaweza fanya hivi. Unachukua kiboko unamwadhibu.
Bwana asifiwe. Mungu wetu alikuwa na huruma nyingi sana. Ni kwa sababu wakati tulifanya dhambi, alikuwa na mawazo katika mawazo yake alikuwa na sisi wanadamu katika mawazo yake. Na ghadhabu yake, ingawaje kuna mambo ambayo ukipitia katika Agano la Kale kabla Yesu Kristo hajakufa, kuna mambo ambayo yalikuwa yanatendeka na unaona hawakuwa wanafikia kuingia katika patakatifu pa watakatifu. Ni kuhani peke yake. Ni kwa sababu kulikuwa na ile gap katikati ya Mungu na wanadamu. Lakini ashukuriwe Mungu wa majeshi, ni kwa sababu alitupenda zaidi ya kutupatia mwana wake wa pekee, na ili akuje awe dhabihu ya kutuondolea dhambi, na ili sisi tuwe hai na tuwe huru na tupatanishwe na yeye, na akatuondolea hiyo ghadhabu alikuwa nayo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kama ingetufikia, kama Yesu hangefa, sijui kama sisi tungeweza kujifia dhambi zetu. Bwana asifiwe. Sijui kama yale ambayo tunafanya, kila mtu anajiita kama mkutano, unajua ni nini hasa mambo yako umekuwa ukifanya. Kama siku ya leo ama asubuhi ya leo ungeambiwa wewe ndio unajifia wewe mwenyewe, sijui ingekuwaje. Lakini ashukuriwe Mungu, ni kwa sababu ya kutupatia mwana wake wa pekee, na ili atutolee ghadhabu ambayo ilikuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo utaipata katika Warumi, hiyo utaandika Warumi 5:9. Warumi 5:9 itakuelezea jinsi ambavyo Mungu alituondolea ghadhabu, Yesu alituondolea ghadhabu kupitia kifo chake msalabani. Wacha tuangalie kipengele cha tatu. Kupitia kwa kifo cha Yesu msalabani, Mungu alituokoa na kutusamehe. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza ni ghadhabu imeondoka. Bwana asifiwe. Ghadhabu ilipoondoka, akatuhurumia, akatuchukua, akatuhurumia, akatusamehe dhambi zetu. Ni kwa sababu ukiangalia mambo ambayo sisi kama wanadamu tunafanya, sometimes tunaenda zaidi. Bwana asifiwe. Lakini ni kwa sababu ya damu ya Yesu na kifo cha Yesu msalabani, tunapoomba msamaha tunasamehewa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu sisi ni wanadamu 100 kwa 100. Na Yesu akiwa katika ulimwengu alijua maambatano ya mambo ya mwanadamu, na ndiposa akaenda akatuchukulia dhambi na akafa msalabani. Bwana asifiwe. Akatuondolea hayo na akatufanya kuwa huru na kuwa tumesamehewa. Kuna makosa ambayo mtu anaweza fanya ya sijui nitaiita aje, lakini Mungu wetu ni mwema. Ni kwa sababu wakati tunarudi na tunaomba msamaha tunasamehewa. Bwana asifiwe. Na si vizuri ni tukijua ya kuwa tunasamehewa, unafanya tu ukijua hii ni makosa, hii ni makosa. Na kwa sababu kifo cha Yesu msalabani kinafanya unafanya deliberately, wacha nitumie hiyo jina. Hapana, wacha tu ikuwe ni ajali. Unajua kuna kitu yenye unaweza jipata umefanya na haukukusudia kufanya, si ni ukweli? Kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo tunapata kusamehewa. Bwana asifiwe. Wacha tusiwe watu wa kuzoea. Tunajua after all ninaweza fanya hivi na nikirudi nitasamehewa. Hakuna kitu chenye hakina consequences, na Mungu wetu anaona kila kitu. Anajua hiyo ni ya kukusudia, ya kukusudia ina consequences. Bwana asifiwe. Umefanya ukikusudia, kuna vitu ambazo zinaandamana. Si unaona hata hapa tunaambiwa dhambi na vitu ambavyo vinaandamana na matendo ya dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unafanya deliberately, kuna consequences. Na kama umeshtukia tu unaambia Mungu, woi, nisamehe.
Ushawaiona mtu amejipata tu hata akiwa katikati ya watu anaongea na anajipata tu ameteleza, unasikia woi, Mungu nisamehe, woi, si vizuri kuhukumu, nisihukumiwe. Ushawahi patana na mtu mwenye amejipata ameingia na hataki hata sekunde ishe, anaanza hapo hapo, Mungu nisamehe na nisihukumiwe kwa sababu nime. Bwana asifiwe. Yenye haujajua, lakini dhambi ya kufanya kimakusudi hiyo iko na consequences. Na hiyo tutaipata katika Ephesians 1:7. Ninataka tuandike, watu wataenda kusoma baadaye, yenye tunasoma ndio tu itakuwa ni sawa. Bwana asifiwe. Na kipengele cha nne ni kifo cha Yesu msalabani kilivunja nguvu za shetani. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Kifo cha Yesu msalabani kilivunja nguvu za shetani. Shetani hana uwezo juu ya maisha yako, not unless wewe umpatie access. Ni kwa sababu tumekombolewa na tumetengwa, ni kwa sababu ya kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Wewe ndiwe una uamuzi wa kukubali kupatia shetani nafasi juu ya maisha yako. Lakini Mungu alishughulikia msalabani na akahakikisha ameivunja. Ni kwa sababu alipoingia kuzimu alitoka na funguo na yote yakaisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe, baada ya Yesu kutoka na funguo kutoka kuzimu, una mamlaka ya kujirudisha ama ya kukaa ukiwa safi mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Tunapoamua kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, tunapoamua kulingana na mapenzi ya Mungu, nitafanya vile Mungu anavyotaka. Ndiyo, mimi ni mwanadamu 100%. Ndiyo, mimi si ati ninastahili mbele za Bwana, ni kwa sababu hakuna anayestahili kama si rehema za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa alivunja mamlaka ya shetani, nguvu ambazo zilikuwa na shetani juu yetu, kutufinya ambayo angetufinya, kutunyanyasa ambayo ikavunjwa msalabani, na tukaambiwa yote yameisha. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Lakini sisi tukiwa wanadamu, leo unakuja unakiri na kinywa na unaamini na moyo. Bwana asifiwe. Kesho unaenda unaona ni unasahau. By the way, watu ni kusahau, huwa wanasahau. Unaenda unajisahau, unaona ni kama unastahili, unaona wokovu vile niliokoka ni final, na unaanza kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Unapatia shetani access ya kukufunga na kukunyanyasa mara tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha siku zote tujisaidie kujua mamlaka shetani hana juu yako. Ukikaa tu hivi unajua na shetani hana mamlaka juu ya maisha yangu. Hata kama niko chini, siwezi jiamsha leo, hana mamlaka. Ni kwa sababu Yesu alikufa msalabani na akaenda kuzimu na akatoka na funguo na akaniambia yote yameisha. Bwana asifiwe. Na wakati utajua hayo na ukae kulingana na kusudi la Mungu, shetani hata kama utakuwa, lakini kuna wakati wa Mungu anakuja na anakushika na anakutoa. Lakini wakati umekusudia kurudi, Mungu hataweza kukuja kukufanyia maamuzi. Bwana asifiwe. Ni sisi tufanye maamuzi ya kujua mimi nimeokoka na shetani hana uwezo juu ya maisha yangu. Na ukijua hivyo utakuwa uko salama. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako utakuwa salama. Geukia mwingine mwambie utakuwa salama. Ni kwa sababu ni maamuzi yetu. Asifiwe Yesu. Ni wewe utaamua. Si mchungaji wako atakuamulia. Si elders wetu watakuja wakuamulie. Ni wewe binafsi utajua maamuzi yangu mimi Fulani ninataka kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, na nitakapokaa kulingana na mapenzi ya Mungu, shetani hatapata nafasi ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Tutaangalia katika Wahibrania 2:14 na 15. Kipengele cha tano ni ya kuwa wakati Yesu alikufa msalabani, alituletea uponyaji hata wa kimwili. Bwana asifiwe. Biblia zinasema katika Isaiah 53 verse 5, kwa mapigo yake tumepona. Mama Sami, tusomea Isaiah 53 verse 5. Isaiah 53 verse 5.
Inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Mbali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu. Tuendelee Mama Sami.
alichubuliwa kwa maovu yetu,
Akachubuliwa kwa maovu yetu,
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
na adhabu ya amani yetu ikawa juu yake,
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe. Mimi kama kuna watu ambao sitaki kusahau kuombea ni wagonjwa. Bwana asifiwe. Siku moja nishawahi jipata nikiwa mgonjwa sana. Nilikuwa mgonjwa. Yaani ile si ya kuamka, si ya kukula, yaani uko tu. Na unajua kuna mambo ambayo yanafurahisha. Unajua wakati uko na afya hivi, una marafiki. Na wakati unafika mahali kama hapo, au marafiki watakuwa si marafiki wako, si bado ni marafiki zako. Na wanapoona mwenzetu wako hosi, mwenzetu amerudishwa nyumbani, wanakuja kukuona. Bwana asifiwe. Na wanapokuja kukuona, kuna wale ambao wana upumbavu, acha niseme tu hivyo, si ndio? Kuna mtu anaweza kuja kukuona ukiwa sick. Kuna beshte yangu fulani, mkubwa wake akakuwa msick, akakuwa mgonjwa, na akaenda kumuona hospitali. Alipoenda kumuona hospitali juzi, kitu imepita miezi 3-4, akaenda akapata amepata nafuu na ako nje anaota jua. Walipoenda, na ni mkubwa wake kazini, alimuuliza, "Oh boss, yani tuseme uko hivi? Ai, mimi nilikuwa na expect kukupata ukiwa kwa kitanda. Ai, kulingana na vile wanasema wewe ni wa kitanda. Na unajua kwanza ni boss wake kazini. Na amekuja kukuona, si ati akupate hapo. Woi, tunashukuru Mungu kama unaweza kuwa uko hapa unaota jua. Ashukuriwe Mungu. Yaani yeye anamuuliza, yani uko hapa? Na vile tunaambiwa wewe unatakikana kuwa uko kwa kitanda. Hey, sisi hii tulikuwa kwa salon, tukashtuka. Tukamuuliza, we, ukamuuliza hivyo. Ati unajua shida yenyu hamtakangi kuambia mtu ukweli. Kama watu walikuwa wamesema ako vibaya kabisa, ako karibu kukufa, sasa mimi ningemuuliza aje? Hata hekima hana. Sasa mimi mabeshte wangu walikuja. Walipokuja wakanipata nilikuwa mgonjwa sana. Na nilikuwa ninaishi kwa dada yangu mkubwa. Na walipokuja hawakusema, "Hey, Mumbi, kwani ilifikia hivi?" Walipotoka tu kwa gate, wakaanza mradi ya kuokota pesa. Ati huyu badala tuletee dada yake kisirani ya kusafirisha mwili, afadhali tumsafirishie mtu akiwa hai. Sasa boy wa sistangu akiwa mitaani. That's why huwa sisahau Mgonjwa. Na ninashukuru ni kwa sababu wakati huo nilikuwa nimeokoka. Na ninaamini kwa mapigo ya Yesu mimi nimepokea uponyaji. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nimeishikilia mpaka ninatetemeka. Hata kama siwezi fanya jambo lolote, lakini nikiwa tu hapo kwa kitanda nilikuwa ninaomba na ninaombea mpaka wengine ambao ni wagonjwa. So boy wa sistangu akiwa mitaani huko huko akapatana na kitabu. Hii ni ya nani? Ati hii ni ya auntie yako, si ni mgonjwa anatakikana kupelekwa kama hajakufa. Alikuja kama amewaka. Bwana asifiwe. Auntie yangu mabeste wako ni wa aina gani? Wanawezaje toa ripoti kama hiyo? Nikamwambia sasa kidogo sister yangu akaingia, mami yake. Kabla hajamaliza wamewaka, wamewaka. Nashukuru huyo dada yangu ni mama wa imani na ni amenisaidia kiimani. Bwana asifiwe. Alipoingia akawapata wamewaka. Akawaambia hata haina haja, kwa sababu huyu kuanzia leo ataanza kukula. Si wanaokota pesa huko mitaani. Kupitia kwa mapigo ya Yesu huyu anapona. Kupitia kwa mapigo ya Yesu huyu ako sawa. Tengenezeni uji na mwana. Na unajua out of that nikaona, oh, kumbe nikikaa hivyo ninakaa kuhurumiwa sana in such a way that mpaka wanataka tu kunipeleka Njoro. Kwetu ni Njoro. Bwana asifiwe. Kwa sababu nikikalia seat ya basi hivyo itakuwa afadhali kuliko hasi. Bwana asifiwe. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni mawazo ya wanadamu. Bwana asifiwe. Na Mungu alikuwa na mawazo yake, na kusudi la Bwana halikuwa limetimia, kwa sababu leo hatungekuwa tunachapa gospel kama ningeenda na hasi. Bwana asifiwe. Na kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo, nilikuwa tu nimeokoka wakati hauko umepita sana, lakini kuna mtu mwenye nilikuwa ninashikilia tu yake, akisema mapigo, ninashikilia hapo kwa mapigo, hata kama sijui maandiko vizuri vile ameomba akisema, ninashikilia. Bwana asifiwe. Sijui wewe unashikilia nini? Sijui wewe unajua nini? Sijui wewe unajua haki zako. Ni kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo. Baadhi ya hizo ni ya kuwa wakati umegonjeka, uponyaji wako unapatikana. Bwana asifiwe. Uponyaji wako unafanya nini? Unapatikana. Na kipengele cha sita ni ya kuwa Yesu alisuluhisha mambo yetu pamoja na Mungu. Kureconcile. Reconcile ni kupatanisha. Alireconcile mwanadamu na Mungu, na pia hiyo patanisho inakuja kati ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Kupitia kwa kifo cha Yesu msalabani, sisi tukapatanishwa na Mungu. Na unapata unaweza ongea na Mungu kupitia kwa maombi. Tumepatanishwa na Mungu. Ukiwa na jambo unaenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Through prayers. Na pia kupitia kifo cha Yesu Kristo alitupatanisha sisi kwa sisi. Ni kwa sababu inafika mahali sisi kwa sisi si huwa tunakosana. Mnaweza kosana mpaka usikie ni kama hautawahi ongelesha mtu. Ni kitu yenye amekufanyia. Lakini kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani inatusaidia kumaliza hizo tofauti. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu mwanadamu ana uwezo wa kufanya mambo mengi. Na siku yenye unaweza kanyaga mtu hivyo kwa maneno, kwa sababu mostly tunakanyaganaga kwa maneno. Si rahisi mtu akuje akukanyage hivyo, lakini unasikia alikukanyaga mahali sokoni. Mpaka wenye hawakujui wanauliza huyo ni Nani? Bwana asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu wetu ni kwa sababu kupitia kwa kifo cha Yesu, hata kama umekanyagwa kabisa, unapata una nafasi ya kusamehe huyo mtu na kuendelea. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wakati utakosa kusamehea mtu, hautapata access ya kwenda kuomba msamaha kwa Mungu. Unasamehea kwanza. Biblia inatuambia ni saba, ni sabini, sabini, saba mara na mtu atakuwa amekukosea hizo zote. Lakini mtu anaweza kukukosea moja wake, soko mzima ijue umekosea. Bwana asifiwe. Mimi nina beshte yangu hapa hapa tu ananiambianga, badala ya kwanza nisikie vile walisema, mtu akikuja namwambia stop, ondoka. Huyo mtu ataweza pata nguvu tena ya kukuja. Hata akisikia anamwambia, he, unaenda kuambia, huyo atakufukuza. Bwana asifiwe. Na unaonaje hiyo? Mtu aanze kukuja, hey, mama sana, ulisikia mama Timo? Kabla aanze usisikie, fukuza mtu. Na wewe utakuwa salama. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu itakapoingia tu itaharibu mawazo yako. Na ikiharibu mawazo yako itakuwa ngumu wewe kupatanishwa na mwenzako. Na hata kama utaisikia, kwa sababu tukaulizwa juzi, mchungaji, ofisi ya wanahabari. And by the way, pasisi hapa kwetu. Tangu nione vile ofisi ya wanahabari inasumbua, nimeanza kufanya utafiti ya wanahabari kwa makanisa. Mwingine alikuja akasema ati huyo mzee si wa kanisa yetu, si ni baadhi wewe huko unashuka huyu, na mimi napenda kushuka mtu mmoja at a time, lakini hawezi weza control siku zote. Kuna siku inakuumania. Bwana asifiwe. Wanapatana, sana sana, anapita anaingia. Na unajua sasa kabla uweze kuwatuliza walishasema. Bwana asifiwe. Anauliza huyo mzee anafanya sisi hatuwezi enda kanisa, na ujue si wa hii kanisa. Nikasema hey, kumbe wanahabari iko all over. Hawa ni wanahabari wa kanisa ya hawataki kujua wako wapi. Imagine wako kwa salon. Ananipea ushirika kama mimi sijaomba. Hiyo kanisa sitaienda na hiyo ushirika sitaki kwangu. Huyo ni nani? Mapaparazi. Na imagine ni wengi. Tafadhali tu msifanye watu kutopatana. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu utakapoenda upeperushe hiyo habari ifikie mwenzako. Imagine huyo mzee akisikia na akuwe uzuri ni mzee kiongozi, na mwingine akasimama akawaambia, he, lakini ukiona huyo mwenye mnagonga hivyo ni lazima hiyo mti yake iko na matunda. Kwa nini hamsemi wengine? Nikasema, oh, kumbe pia wakisema sema sana isikupee wasiwasi, uko na matu. Ukisikia wanahabari wamekuangazia, hata wa Royal Media unafikirianga wanaendanga mahali hakuna maneno, wanaendanga mahali mambo imeshika, wakileta tu hivi. Mpaka kuna mwenye alifuata mambo ya wanajeshi, sijui ni askari, ilikuwa askari, mpaka nikaona police station ya Njoro kwetu, nikasema he, huyu hapendi maisha yake. Bwana asifiwe. Ni wanahabari, na wanahabari hawapendi maisha yao. Kwa hivyo wewe kama unapenda maisha yako na unajua Yesu alikufa ni kwa sababu yako msalabani, na unatakikana kupatanishwa na mwenzako, usikubali mambo ya wanahabari. Fukuza mtu, mwambie kama ni hiyo, stop, enda. Bwana asifiwe. Na ukisikia, jaribu kupata nafasi ya kusamehea mwenzako, na ili Pia wewe upate access ya kuomba msamaha kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu sisi si 100 kwa 100, si tunafanya makosa. Kwa hivyo samehea upate access ya kusamehewa kwa Mungu. Ya mwisho ambayo nimeongelea, kifo cha Yesu kilitupatia access kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kupitia tu kifo cha Yesu msalabani tukapata kupenyeza kwa Mungu sisi wenyewe. Ni kwa sababu umejiamini. Unajua mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na unajua matukio yako ya kila siku. Uko na ujasiri kufika kwa Mungu. Uko na ujasiri ya kusimama kwa Mungu ukisema, Bwana ninaomba kusamehewa. Bwana nina haya. Na unajua haya yote yakiwa ndani yako, ukifuata, hata wachungaji na wazee wa kanisa hawatakuwa na kazi ngumu. Ni kwa sababu sisi tunatoka hivi kwetu, si tunapitia kwa chief wenye tunaendanga kwa wako kanjia. Unapata watu wamewaka hapo dakika moja. Wamewakania, wamewakania. Na ukisikiliza tu vizuri kidogo, ai unasema, ai hiyo hawangeweza kutatua wenyewe kwa wenyewe. Ni lazima wangekimbia huku chini. Bwana asifiwe. Ni mtu kujua hana access kwa Mungu. Ni kwa sababu utaenda kwa magoti na utapata upenyezi na yale ambayo yanakusumbua ama kitu ambacho kimbele zako kinaweza kutatuka. Ni kwa sababu kupitia kwa kifo cha Yesu sisi tulipata access kwa Mungu. Alitupatanisha sisi na Mungu. Alitupatanisha na ili mambo ambayo yanatufinya, na ili mambo ambayo yamekaa ni kama mizigo kwetu, tunapopeleka inatatuliwa. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu kama si kifo chake, hata sisi asubuhi ya leo na mchana wa leo hatungekuwa jinsi tulivyo. Ni kwa sababu kuna watu wengine wamekuwa safe ni kwa sababu ya wokovu. Hajui mambo mengine, lakini wokovu tu imemfanya amekuwa salama katika maisha yake. Kujua tu mimi nimeokoka, kuna mahali ambapo hauwezi enda zaidi, na maybe ungeenda zaidi na zaidi ingeleta hata kifo chako, lakini ni kwa sababu umekosa kwenda zaidi, hata inakuepusha na kifo physically. Bwana asifiwe. Kuna wakati sijui ni tulikuwa tunatoka mahali na Mama Karen ananiambia nimesikia mpaka nywele, nilisikia mpaka nywele zangu zimesimama, si ndio mama? Na tukifanya utafiti unaweza pata nywele mpaka za mikono, unasikia uoga, ukiangaliwa hivi ni kama kuna kijibaridi. Bwana asifiwe. Lakini umevuka na umeenda. Na unaweza sikia hata maybe watu fulani after mmepita hapa kulikuwa na ABCD. Mungu anakuokolea na kifo physically. Kwa hivyo kama kuna kitu yenye tunatakikana kufanya ni kupenda huyu Yesu kabisa. Ambia jirani yako kabisa. Kwa sababu alikubali kufanyika sadaka. Alikubali tu kufanyika dhabihu na ili sisi tuokolewe. Bwana asifiwe. Na ili wewe upatikane mchana wa leo. Wacha tu siku zote tutamani kuishi kadri na mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu amekufikisha hapo, amekuleta umbali huo. Si ati hana haja na wewe. Unajua kuna mtu anaweza pitia mahali, apitie kwa shida, aseme hata Yesu, hata Mungu hananga haja na mimi. Hapana. Ana haja na wewe na ana kusudi na maisha yako. Ndiposa amekuweka mpaka wakati huu. Bwana asifiwe. Lako tu ni kujua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Uulize tu Mungu, uliniumba nifanye nini?
Mwimbaji mmoja akasema, uliniumba ni kuabudu. Sijui kama wewe umekusudia kuabudu Mungu. Ukifanya kila jambo, wewe taka kujua kusudi la Mungu. Ni kwa sababu kusudi la Mungu juu yangu si kusudi la Mungu kwa Deo ama Jose. Bwana asifiwe. Ama hata kwa wewe. Kila mtu Mungu amemuumba ni kwa sababu ya kitu fulani. And that's why unaona mimi ninaweza imba lakini siwezi cheza keyboard. Bwana asifiwe. Kusudi la Mungu juu ya maisha yangu nimtukuze kupitia kwa kupasa sauti. Bwana asifiwe. Kwa wimbo. Jose atukuze Mungu kupitia kwa kucheza keyboard. Bwana asifiwe. Na wewe, kuna watu ambao wanafanya kazi ya Mungu katika nyumba hii. Kuna watu ambao wanapanguza, kuna mtu anahakikisha choo zetu. Kusudi la Mungu, usiangalie ni nini, kwa sababu makusudi ya Mungu juu yetu ni mengi, na kuna mtu anaweza fanya yote. Lengo letu sisi wote ni kurudishia Mungu utukufu na kuhakikisha kazi ya Yesu msalabani haikuwa bure. Bwana asifiwe. Tuhakikishe tu siku baada ya siku hatutarudisha Yesu msalabani, na tutafanya kazi ya Mungu kuwa ya manufaa katika jina la Yesu. Bwana wabariki na watende mema.
Asante kwa neno la Mungu la wakati. Asante Madam Fresia kwa neno nzuri. Tumpigie Bwana makofi. Maneno mazuri yanayotukumbusha sababu ya Yesu na kifo chake msalabani, hususan wakati kama huu wa Pasaka. Nani hata sema hajahudhuria Pasaka sasa? By the way, madam umetufundisha na kutuletea theme ya Pasaka. Niling'ang'ana sana kama nitakuwa na mgeni kwenye juma hili la Pasaka, lakini kasikia moyoni mwangu tuna watu ambao wanaweza kutunenea, na sasa tumelipata neno nzuri. Sababu ya Yesu na kifo chake na faida zake msalabani ilishughulikia dhambi na matokeo. Ilishughulikia dhambi na matokeo yake. Ilituletea ukombozi na ghadhabu za Mungu. Ilituletea msamaha. Ilituletea pia na uponyaji. Ilileta maridhiano na upatanisho kati yetu na Mungu na sisi kwa sisi. Kifo cha Kristo Yesu kiliweza kuvunja nguvu za giza na mamlaka ya Ibilisi na ikatuletea ushindi na tukabaki na ushindi. Kwa kifo chake tumeelezwa aliteremka kuzimu akazichukua funguo. Tumeelezwa labda ujiregeshe, lakini tayari ushindi ametupatia. Ameleta na uhuru wa maisha. Hakuna kitu kibaya kama kutokuwa na uhuru wa maisha. Lakini kwa kifo cha Yesu na mauti, faida moja ni kwamba tumekwisha kupata uhuru wetu. Hatuishi kama watumwa, lakini kwamba tuishi watu ambao ni huru, maana kwa kifo cha Yesu tumepata uhuru. Nilikuwa nikitafakari habari ya mtu ambaye ni mtumwa, ikanipeleka katika siku za utoto wangu. Hakuna mtu aliyependa mchezo kama mimi, nimeshawaeleza mara nyingine. Mchezo nilipenda, ilikuwa ni kama chakula kwangu. Kuna huyu mnyama hutoboa mbao, anaitwaje? Madam, anaitwaje yule mnyama? Beetle what? Hutoboa mbao. Kwa Kiingereza ya kwetu inaitwangwa nini? Huh? Huh? Huyu mdudu anatoboa mbao. Ni kegi kale, it's not kegi. Huh? Huh? Kegi.
Kwa Kiingereza anaitwa nini? Huyu anakuanga na suti nyeusi. Sasa nilikuwa namshika, na wakati huo ni wakati ambapo watu walishona fulana kwa kamba ama kwa uzi. Mama alikuwa mshonaji na ile kakitu kanakaa namna hii, na pia zilitumika kushona nywele nyakati nyingine, zile uzi ambayo nadra sana siku hizi kupata nyuzi zimewekwa na unless wale ambao ni washonaji wa fulana ama za shule. So ule kamba ningeuchukua na nifunge yule mdudu, na ilikuwa ni furaha yangu wakati ambapo namwachilia kinafanya zzzz. Baadaye tunamregesha. Anapofikiria yuko huru tena naachilia. Ulikuwa ni mchezo wa kijana Mwirigi nyakati zake, maana huyu ni mdudu ama ni mdudu ambaye hana uhuru, na uhuru wake ulikuwa mikononi mwangu. So ningemwachilia na nimrejeshe. Siku moja tulikuwa hatuna uhuru, shetani alitutumia vibaya, lakini kwa kifo na mauti ya Kristo, wenzangu, tumepatikana na tuko huru. Tumesamehewa dhambi zetu, tumeachiliwa, hatuko tena mateka, maana Yesu ametusamehe. Alipokuwa akiendelea dada, nikamkumbuka mhubiri mmoja alihubiri na akatoa mfano, sijui kama ni mfano wa kweli, lakini umetajwa kote duniani na wahubiri wengi wametaja mfano wa mtu huyu, na wanasema mtu mmoja siku moja alikuwa chini ya kongwe la mtu ama chini ya utumwa wa mtu, na walipokuwa wakifanya kazi kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ndiye mdosi wao, mmoja wa hawa wafanyakazi alifanya kosa, na baadaye bila na idhini, sijui ati alimchinja kuku wa mwenyewe. Wengine wanasema alimchinja kuku wa mwenyewe, mwingine husema aliiba yai la wenyewe, na wengine wanazo version nyingi wanazotaja kupitia mtu huyu. So alipokuwa amemchinja labda kuku, tumuite kuku wa mwenyewe, yule mtumwa mwenzake alimpatilia wakati ambapo amemchinja kuku wa yule bosi wao. Na sasa huyu mwenziwe akamwambia, sasa umemchinja kuku wa mwenyewe pasipo na idhini yake. Sasa ni aidha ukubaliane na mimi ama usikubaliane na mimi. Yule akamwambia, nitakubaliana na wewe, usinipeleke kwa mwenyewe. Akamwambia, basi zamu ya kazi zangu zote utakuwa unafanya. So yule ndugu ama yule mtumwa alifanya zamu zote za huyu mwenziwe mpaka akachoka. Anapochoka anamwambia, kumbuka, aidha ufanye ama nikupeleke. Yule mtu hata kama amechoka, hata kama alikuwa na uchovu, aling'ang'ana akafanya zamu yake na akafanya zamu ya huyu. Kesho yake akamwambia, as usual, ama ukumbuke niende nikupeleke kwa mwenyewe. Kwa sababu aliogopa kupelekwa, alifanya zamu yake na akafanya ya mwenyewe. Ikaendelea miaka na siku, akasema enough is enough, mimi nimechoka, afadhali sasa unipeleke kwa mwenyewe ama nijipeleke mwenyewe. Akamwambia, unasahau jinsi alivyo mkali. Akamwambia, imetosha, na ikitosha imetosha, una mawili leo, leo sifanyi, nataka uhuru wangu, nataka nafasi yangu, unayo mawili, unipeleke kwake ama nijipeleke. Akamwambia, kumbuka utakavyofanywa. Akamwambia, imetoshea hapo. Akaenda kwa mwenyewe akamwambia, boss, wakati mmoja apata miaka 3 iliyopita nalimchinja kuku wako, nikamula kuku wako pasipo na idhini yako, na miaka yote hii 3 nimeishi katika utumwa, Maana mwenzangu ameninyanyaza, amekuwa akisema atanileta kwako, na mimi kwa miaka 3 hii nimefanya zamu yangu na nimefanya zamu zake, hamna chochote yeye amefanya. Akamwambia, ulichelewa kitambo, ungelikuja ungelikuwa na uhuru. Akamwambia, tangu leo, maana umejileta wewe, umesamehewa. Naye yule mwingine aje akaelezwa, kwa sababu ya kumnyanyaza huyu haujafanya zamu zako, sasa walipia kile ulichofanya. Ndugu zangu wa Kristo, hivyo ndivyo shetani alitufanya, lakini kwa kifo cha Yesu na mauti na faida zake tuliwekwa uhuru. Hatuna mshtaki anayetushtaki tena, maana sisi tumewekwa huru kweli kweli. Tumpigie Bwana wetu Yesu makofi. Tunaweza mpigia Bwana makofi mazito. Tunaweza mwambia Bwana ni asante kwa kifo chako. Tunaweza kuappreciate Yesu kwa kutufilia msalabani. Tunamwambia Bwana ni asante, maana umeleta faida, maana umeleta ukombozi. Tunaweza pigia Bwana vigelegele tunapokumbuka Pasaka wetu, tunapokumbuka Yesu yu hai na kwamba yeye ametusamehe, ametusamehe dhambi zetu. Hatuko chini ya utumwa, hatuko chini ya kombe. Faida za Yesu zimeleta msamaha, hatumo chini ya dhambi tena. Ameshughulikia dhambi zetu na makosa yetu. Tumeelezwa kwamba kwa kinywa tuakiri na tunapata wokovu. Wokovu ni kukiri tunakupata na kuendelea. Mambo hayo matamu, mambo hayo mazuri. So kwangu nasikia nimepata Pasaka, nasikia nimelishiriki neno la Pasaka. In fact, hii imekuwa theme ya siku tatu ya Pasaka kutoka Ijumaa Kuu na leo na kesho mwandamo wa Pasaka. Nasikia mtu ambaye ameshiba. So hata kama hatukuwa na Pasaka, already tumepata semina ya Pasaka katika jina la Yesu. Hakuna mtu atakayesema hajaweza kuadhimisha Pasaka. Imetukumbusha sisi ambao tumeokoka kudumisha kazi ya msalaba. Na tumeelezwa kwamba tusiregeshe Yesu msalabani kwa kutoyafanya mapenzi yake. Tusimregeshe Yesu kwenye msalaba, lakini tuyafanye yapasayo wokovu wetu. Imetutia nguvu ya kusonga na kuendelea, kwamba tusizoee neema ya Mungu. Tulielezwa wokovu ni neema na rehema za Mungu ambayo hatuhitaji kuzizoea. Wakati mwingine tumeuzoea wokovu. Najua mtu akizoea wokovu anafanya kama kawaida. Nashangaa na ndugu wa Kristo wa nyakati za leo, twafanya mambo kama kwa mtu, si kama kwa Mungu. Kama uko hapo umepotoka kwenye njia. Wokovu tumeelezwa ni neema na rehema na zawadi ya kipekee. Hata wakati ambapo tuna ugumu na uzito, tukumbuke ni Yesu ametufilia msalabani. Sio Full Gospel imetufilia, sio Mwirigi amekufilia, sio John amekufilia, lakini Yesu ndiye aliyetufilia akaleta msaada na msamaha kwetu. Umeipata mtu amekasirika anasema hiyo wokovu sitaki. Kwani ilikuwa ni ya nani? Mimi hutazama mtu kama huyo na kujua huyo angelijua laiti anachokifanya singelifanya hivi. Ati hata sitaki, hata hiyo kanisa sitaki. Kwa unafikiri hasara ni ya nani? Unafikiri ni ya Kristo Yesu? Unafikiri ni ya kanisa la Bwana? Ni juu ya maisha yako mwenyewe, umeichukulia hatia yako. Bible imetuambia na ghadhabu yetu ilikuwa kwenye uwezo wetu, lakini yeye ametuondolea. So unaporusha mikono ni ghadhabu yako mwenyewe ulirushia wewe mwenyewe, Hamna mtu unayetia jeraha, si mchungaji unayemtia jeraha, si kanisa la Kristo watia jeraha, watia moyo wako jeraha mwenyewe. Bwana asifiwe. Ni kujua haujajua kwamba uhuru upo. Na ukirusha mikono sidhani kwamba Yesu haji, bado anakuja na ujira wake mkononi, maana ameleta patanisho katika maisha yetu. So jua jukumu lako, jua faida za Yesu kwenye maisha. Mimi nimebarikiwa, naamini kwamba zote tumebarikiwa, na dada, Mungu aibariki hazina ya moyo wako. Na nashukuru sana kwa ndugu watumishi ambao wamehudumu kwenye haya madhabahu yapata miezi miwili na enda ama miwili unusu, na hata katika majuma zetu za katikati mwa wiki nimeketi na nimesikia kubarikiwa na wote ambao wameweza kuhudumu na wamebariki moyo wangu, na nimesikia vizuri sana. Nimesikia hazina ya moyo wangu ikiongezwa, nami napoketi chini ya mafundisho hayo nasikia mtu ambaye anajazwa tena, ili siku zingine Bwana akinipa nafasi pia ya kusimama niwe na jambo kwa sababu ya kanisa. Na namwambia Baba, nipe hiyo neema tu, bado niketi chini ya watumishi wengine hapa chini ya dari ya nyumba hii. Nimeelewa na kugundua kuna utajiri mwingi hapa ambao Bwana ameweka moyoni, na kama kuna jambo nampa Mungu tukufu ni hilo. Kuna miaka ambapo ilikuwa ni ngumu sana, lakini leo hii nampa Baba utukufu ya kwamba amevilea vipawa ndani ya mioyo ya watu. So nashukuru na tuendelea kubarikiwa. Kwa dakika chache ni mlete mke wangu apate kuwasalimu, na itakuwa ni ya muhimu katika juma hili la Pasaka. Tunaweza pigia Bwana makofi na kumleta mama wasalimu.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Nimeokoka. Mchana mwema, Yesu ni Bwana. Nina furaha ya wokovu. Ni kweli, yani kama kuna neno limeninyenyekesha nikasikia nimenyenyekea, nimeishia chini, yani ni la leo. Lakini nikaambia Mungu nisaidie kujua kusudi langu kwako. Bwana asifiwe. Kuna swali Mama Praise aliuliza wakati alipokuwa akiendelea, ati kama tungeambiwa tujifirie, tujifirie. Na kitu kilichokuja kwanza kwa mawazo yangu ni tule tu tuloan tudogo tunachukuanga kadeni tu ka 10,000 na kana kuhangaisha mpaka unatoroka kanisa wiki mbili. Yaani nimeshindwa kukalipa. Kengine ni ka 100,000 nimeshindwa kulipa. So nikajiuliza deni ya dhambi zangu ningejilipia aje? Na nikaambia Mungu nisaidie tu, siku zote kushuka, siku zote kunyenyekea, siku zote kujikosa na kujua kama si wewe Mungu kutoa mwanao Yesu, hakika singekuwa mimi. Bwana asifiwe. Mapema sana asubuhi nikiwa bafu, huwa naamka mapema Sunday sana sababu ya vijana. Vijana ninakuanga hapa 7:30 nao. Na niwashukuru vijana, asanteni kukuja. 7:30, yani hiyo mapema niliamka nikiwa bafu, ni kitu kikaniingia kikaniuliza, jina iliyoniita usijali. Akaniuliza, kwa nini wewe huenda kanisani mapema kila Jumapili? Na swali la pili lilinifuata ni kwa sababu wewe ni mke wa mchungaji. Na nikamwambia hapana. Sikujua nani ananiuliza hiyo maswali. Nikamwambia hapana. Hata ningekuwa yule mshirika yule wa chini sana, sana na zaidi. Na hakuna mshirika wa chini basi. Mshirika basi wa kawaida. Mimi si kiongozi yeyote. Ningefika mapema Mungu, na siku zote ningekuabudu vile ninavyokuabudu, ningekutumikia. Sikujua yanayokuja kwa madhabahu leo. So sipendi Mungu sababu mimi ni Miss Pastor. By the way, Miss Pastor mimi kwangu inakuwaga namba 18 huku nyuma. Mimi tu huwa mimi na ni mimi na nitumikie Mungu kama mimi, kwa sababu nikifika mbele za Mungu nitaitwa kwa jina langu. Lucy, ama sijui ataniitaje lenye ananijua nalo. Na nitasimama mbele za Mungu. Sitahukumiwa hukumu sababu nilikuwa Miss Pastor nipendelewe, no. Ni msalaba wangu nitakavyo ubeba.
Nitakavyoubeba mpaka mwisho, ni matunda nitakayomzalia mpaka mwisho. Hayo ndio yanayonitia nguvu kila asubuhi. So nimenyenyekeshwa sana na I hope the same church haihitaji tafsiri hilo neno. Umelishika vizuri sana. Kama huwezi jilipia deni ya 10,000 imefanya umepeana mpaka TV yako, umepeana sijui nini yako, umeshindwa kulipa. Imagine deni ya dhambi. Dhambi. Bwana asifiwe. Penda tu Mungu sababu ni Mungu. Okoka sababu Mungu amekuokoa. Wimbo yenye msichana wetu aliimba leo alisema, wengine sijui, lakini mimi amenitendea. Amenitendea. Mimi sitaki kujua. Mimi sitaki kujua, lakini mimi umbali Mungu amenitoa, mahali amepelekana na mimi, na anaahidi haniachi. So ni mimi nimwache. Bwana asifiwe. Nimekumbuka siku Mama Praise amesema, hata sijui anakumbuka tulikuwa wapi, nikimwambia hapo kulikuwa na hatari na ni ukweli, lakini Mungu ametuokoa. Na kulikuwa ka usiku fulani wewe, na ikatupata tumechelewa mahali fulani. Na hata mbio ingetokea haki hatungekimbia. I'm telling you, tungepatwa tu hivyo. Cause mimi ndio labda ningechomoka, lakini yeye tungeishia tu hapo. Na nikamwambia hapo mama, ni neema imetubeba hapo. Bwana asifiwe. So huyo Mungu mwenye anapelekana na mimi hata kwa hatari, na ananijulisha kumekuwa na hatari mama, na nimekuokoa. Unataka nini kwa Mungu, mtu wa Mungu? Si Bwana atusaidie tu. Wewe okoka. Na hiyo wokovu ni wewe peke yako, binafsi wewe peke yako. Jina lako ni lako peke yako. Hakuna mtu ataitwa kwa niaba yangu. Nitaitwa mimi, utaitwa wewe. So simama kwa miguu yako. Dumisha nadhiri yako ya kwanza, ya mbele kabisa, ulioweka mbele za, idumishe hadi mwisho. Usikubali mtu akupunguzie msalaba wako. Beba mpaka mwisho.
Ni rafiki, nimemuona dhabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli.